صلى الإله العظيم على المصطفى.
Audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunakaribisha katika siku nyingine tena katika somo letu la leo hii tutazungumzia social and emotional intelligence. Tunaonyesha social and emotional intelligence katika masuala ya kufundisha na kusoma kwa wanafunzi. Utambuzi wa akili za kijamii na akili za kihisia. Akili ya kijamii ni ile hali ya uwezo wa mtu kuelewa, hali ya uwezo wa mtu kushiriki katika mahusiano na wengine katika mazingira ya jamii yake anamoishi. Hali hii inahusisha uelewa wa hisia, mawazo na tabia za watu wengine pamoja na uwezo wa kuwasiliana kwa ufanisi na kujenga mahusiano mazuri. Akili hii ni muhimu katika maisha ya kila siku, kwani humsaidia mtu katika kufanikishia malengo yake na kufanya maamuzi yaliyokuwa bora zaidi na kushirikiana na wengine katika njia yenye manufaa zaidi. Akili ya kijamii ina vipengele kadhaa muhimu, miongoni mwazo ni uelewa wa hisia, uwezo wa kugundua na kuelewa hisia za wengine, kama vile mtu anapokuwa na furaha, kama vile mtu anapokuwa na huzuni, kama vile mtu anapokuwa na hasira. Kuna huruma ya pili, empathy, uwezo wa kujihisi kama mwingine, kuweza kushiriki hisia za wengine na kuelewa hali zao, kuelewa mitazamo yao. Matatu, ushirikiano, uwezo wa kufanya kazi pamoja na wengine, kuunda mazingira ya ushirikiano na mazingira ya kusaidiana. Uwezo wa mawasiliano, ufanisi katika kueleza mawazo na hisia, pamoja na uwezo wa kusikiliza na kuwaelewa wengine. Kuwa na utambuzi wa kijamii, uelewa wa kanuni, uelewa wa taratibu mbalimbali na vigezo vinavyoathiri mahusiano katika jamii au katika jamii fulani. Uwezo wa mtu wa kutatua migogoro inaingia katika akili ya kijamii. Uwezo wa kushughulikia tofauti mbalimbali za watu zilizopo na migogoro kwa njia ya amani na yenye ufanisi. Namba saba, uwezo wa kujenga mahusiano, uwezo wa kuunda na kudumisha mahusiano ya afya, mahusiano mazuri na yenye nguvu na watu mbalimbali. Uelewa wa muktadha, uwezo wa kuelewa hali na mazingira ya jamii husika ya wakati husika ambayo yanaathiri mawasiliano, mwingiliano baina ya watu. Kila kipengele kina umuhimu wake katika kusaidia mtu kufanikiwa katika mazingira ya jamii. Akili hii ya kijamii humpa mwalimu ujuzi na uwezo wa kusimamia darasa lake. Akili ya kijamii ni muhimu sana katika kusimamia darasa ambayo inajumuisha uelewa wa mahusiano kwa wanafunzi. Tukizungumzia akili ya kijamii tunazungumzia akili na hisia ya kijamii, social intelligence na emotional intelligence kwa pamoja. Zinajumuisha uelewa wa mahusiano kati ya wanafunzi, uelewa wa mazingira yao ya kijamii na jinsi wanavyoshirikiana. Hapa kuna baadhi ya faida ya kufahamu hisia hizo.
Kwanza, uelewa wa wanafunzi. Mwalimu anapata nafasi ya kuelewa mahitaji na changamoto za wanafunzi na hivyo kuwa na uwezo wa kuwasaidia ipasavyo. Kuimarisha mahusiano. Hisia za kijamii, akili ya kijamii humsaidia mwalimu kujenga uhusiano mzuri na wanafunzi wake ambao ni muhimu kwa mazingira ya kujifunza yanayofaa. Namba tatu, akili hii ya kijamii huhimiza mashirikiano. Mwalimu anapotambua hisia za kijamii anaweza kuhamasisha ushirikiano miongoni mwa wanafunzi, jambo ambalo linaweza kuboresha mawasiliano na ufundishaji na kujifunza. Namba nne, kusimamia migogoro. Uelewa wa hisia za kijamii unasaidia mwalimu kutambua na kushughulikia migogoro inayoibuka katika darasa kwa njia ya amani na kwa ufanisi zaidi. Na inaongeza motisha. Namba tano, mwalimu anayeweza kuelewa na kuzingatia hisia za wanafunzi wake jamii anaweza kuhamasisha motisha ya kujifunza na kushiriki katika shughuli za darasa. Namba sita, hujenga ustahimilivu. Jambo la msingi sana ambalo vijana wengi wameshindwa na walikosa sasa hivi ni huu ustahimilivu. Hivyo hujenga ustahimilivu. Akili za hisia zinaweza kusaidia na kijamii wanafunzi kujifunza namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za hisia zao, hivyo kuimarisha ustahimilivu wao na kudumu katika mambo na maendeleo katika maisha yao. Akili za hisia za kijamii humpa mwalimu ujuzi wa kwanza kuwa na uwezo wa kufahamu fikra, kuwa na uwezo wa kufahamu hisia mbalimbali na nia za wengine na njia nzuri za kufanya nao kazi katika muktadha huu, kuwa na uoni wa matukio mbalimbali ya kijamii, kuwa na uwezo wa kuathiri wengine na kuwasukuma na kuwahimiza na kuwapa mwongozo, na kupitia hayo inawezekana kupanda na kukuza hisia zao za kujituma, za kujisukuma wanafunzi kufanya mambo mengi zaidi na kujituma vile vile katika masomo. Uwezo wa kujadiliana na wengine, uwezo wa kuwafahamu wengine, uwezo wa kufahamu matendo, wakati mwingine uwezo wa kufahamu malengo, uwezo wa kufahamu makusudio ya wengine kupitia muktadha, na kupitia hayo inawezekana kusaidia wanafunzi ambao wanapata ugumu wa kujieleza. Namba saba, uwezo wa kufahamu mielekeo ya wengine kupitia mijadala mbalimbali, na kupitia hayo inawezekana kufanya mabadiliko yanayokusudiwa katika tabia ya mwanafunzi mapema kabla mambo hayajaharibika. Pia mwalimu akuwa ambaye ana uwezo huu, mwalimu mwenye uwezo wa akili ya kijamii, mwenye uwezo wa hali ya akili ya utambuzi wa hisia, mwalimu huyu anakuwa anavutiwa na kazi yake kufundisha, anavutiwa na kuhisi raha anapofundisha, anapenda kuwahurumia wengine, anapenda mjadala mbalimbali ya maisha kupitia maono, fikra ya wengine, hufahamu hisia za wengine, hufahamu mabadiliko na hali za watu za kihisia. Sifa hizi humsaidia katika uwezo wa kufundisha wa mwalimu. Kadhalika humfanya kwamba ukiwa na uwezo wa kusimamia darasa kwa ufanisi, kukaa vizuri na wanafunzi, kujua hisia za wanafunzi, kuwahamasisha wanafunzi kufanya yaliyokuwa bora zaidi kutokana na uwezo wao kufanya jambo na uwezo na kufanikiwa katika masomo yao. Pamoja na hayo, akili ya kijamii, akili za hisia za kijamii humfanya mtu kuvumilia na kubeba majukumu yake ya kijamii kwa jamii yake na hivyo kuchangia katika maendeleo yake, na hili linapelekea katika mtu kuwa ameweza kuwa na mwangaza mzuri katika mabadiliko ya zama zake anazoishi. Humsaidia pia mwalimu Kuwa ni mtu mwenye uwezo wa kutengeneza makundi katika kufanikisha jambo fulani, kuweza kutengeneza na kuweza kutatua migogoro mbalimbali, kuweza kuwa na uhusiano mzuri na watu, kuwa na uwezo mzuri wa kuchambua jamii husika, kama vile ambavyo tafiti mbalimbali za kina Corin, tafiti za kina Oliver za mwaka 1993 kuhusu akili za kijamii kati ya mwaka 1982 hadi 88, kuwa walitoa muhtasari wa sifa saba za msingi ambazo mtu mwenye akili za jamii za kijamii au za akili za kihisia anakuwa nazo. Kwanza kabisa, anakuwa na uwezo wa kufahamu fikra na hisia na nia za wengine, namna ya kufanya miamala, kufanya maingiliano mbalimbali, kuwa na ufahamu kuhusu misingi ya mahusiano ya kibinadamu, anakuwa na uoni wa matukio magumu ya kijamii, anakuwa na uwezo wa kujadiliana na wengine, anakuwa na uwezo wa kuwaathiri wengine, anakuwa na uwezo wa kufahamu wengine, anakuwa na uwezo wa kukumbuka watu na kukumbuka majina yao. Jambo la msingi sana, kuwa na uwezo wa kufahamu fikra na hisia na nia za watu wengine baada ya kufanya nao shughuli mbalimbali, kuingia nao katika mambo mbalimbali. Ana uwezo wa kufahamu kuhusu misingi ya mahusiano ya binadamu, anafahamu misingi ya mahusiano ya binadamu, anakuwa na uoni matukio magumu ya kijamii, anaweza kujadiliana na wengine, anaweza kuathiri watu wengine, anaweza kuwafahamu watu wengine, na uwezo wa kukumbuka watu na kukumbuka majina yao. Jambo la msingi sana. Mwalimu darasani ambaye atafundisha na kila siku atamuuliza mtoto jina lake ni lipi, kwa hakika hili linamdokisha mtoto na linamfanya mtoto kujihisi kama hatakiwi na hapendwi na mwalimu wake. Tumesema swala la kutambua majina jambo la msingi sana kwa walimu na katika mahusiano ya watu na watu. Hebu fikiria unakutana na mtu ambaye jana unakutana naye na akwambia jina lake ni fulani bin fulani. Leo ukakutana naye tena ukaanza kumuuliza, hebu kumbe niambie jina lako nani vile? Mtu atajihisi vipi? Kesho ikatokea unakutana na mtu kama yule au mtu mwingine ambaye kabla siku moja siku mbili alikwambia jina lake ni fulani, au yule ambaye jana alikwambia jina lake na leo akumbushe kwamba jina lake, na kesho kafika tena ukaanza kumuuliza tena, hivi nikumbushe jina lako nani vile vile tena. Sasa haya ndio makusudio kwamba akili, hisia za kijamii na hisia kwa ujumla au akili ya kijamii humsaidia mtu kuweza kufahamu na kukumbuka majina ya watu, na hili humwezesha mtu kuishi maisha mazuri ya kupendwa na jamii anayoishi nayo na kuthaminiwa na kuheshimiwa. Na tumezungumza vile vile kwamba katika ujuzi mwingine ambao mtu mwenye akili za kijamii anakuwa nao hapo na kidogo ni uwezo wa kutengeneza kunadhimu watu katika kufanya jambo fulani, kutatua migogoro. Migogoro iko mingi sana. Mtu mwenye uwezo wa kutatua migogoro ni mtu ambaye anapendwa na kuheshimika na watu wengi zaidi, mtu ambaye anathamini watu, anathamini tunu za watu, anathamini tunu zake, anajiheshimu, anapenda, anapendwa, mtu ambaye ana mahusiano mazuri na watu. Mtu huyu atakuwa na uwezo vile vile hali kadhalika ya kuweza kuchambua jamii yake vizuri, kwa sababu anaifahamu vizuri jamii yake, kwa sababu jamii ni mkusanyiko wa familia mbalimbali, kwa sababu anazifahamu, tunafahamu jamii yake vizuri. Na tukaona vile vile hali kadhalika tafiti mbalimbali zinazoonyesha kuwa uwezo wa kufahamu fikra na hisia za watu wengine zinatokana na mtu kuwa na ile akili ya kijamii, yaani uwezo wa kuwa na ufahamu kuhusu misingi ya binadamu unatokana na yule mtu ambaye anakuwa na ana akili ya kijamii. Uwezo wa kuona, kuwa na uoni wa matokeo ya kijamii kutokana na yule mtu mwenye uwezo au mwenye akili ya kijamii. Mwingine hawezi kuona, lakini mtu mwenye akili ya kijamii Mwenye utambuzi wa akili ya kijamii atakuwa na uoni huo, na akili ya hisia za wengine atakuwa na uoni huo. Uwezo wa kuathiri wengine atakuwa nao mtu huyo. Uwezo wa kuwafahamu wengine mtu huyu ndio atakuwa nao. Uwezo wa kuwakumbuka watu, kuwakumbuka matukio ya watu hawa, mambo gani ambayo yalimkutanisha na mtu huyu au watu hawa, kitu gani ambacho kinamhusisha. Haya yote, uwezo huu wanakuwa nao wale watu ambao wana akili ya utambuzi wa kijamii. Tunazungumzia utambuzi wa akili za kijamii. Sasa hivi tunaangalia sehemu nyingine, akili ya utambuzi wa kihisia, emotional intelligence. Nini maana ya akili ya utambuzi wa akili ya hisia? Ni ule uwezo wa kutambua hisia zako binafsi na uwezo wa kutambua hisia za watu wengine kwa lengo ili tuweze kusimamia hisia zetu vizuri katika mambo mbalimbali na katika mahusiano yetu na watu wengine. Nitatoa mifano ya wanazuoni watatu ambao wanazungumzia hisia hizi, maana ya hisia hizi, utambuzi wa hisia hizi za akili. Mayer na Salovey mwaka 1990 wamechukulia utambuzi wa akili za hisia kuwa ni uwezo wa kiakili wa mtu, uwezo wa kiakili wa mtu. Mchukua maana hiyo. Goleman 1995 amezingatia kuwa ni utambuzi wa akili za hisia kuwa ni mchanganyiko wa sifa mbalimbali, kihaiba ya mtu na mielekeo yake mbalimbali. Baron mwaka 1997 ameangalia akili za utambuzi wa hisia kuwa ni kama haiba ya mtu ya kijamii na kinafsi. Kwa mujibu wa Goleman, Daniel Goleman ambaye anafahamika zaidi katika nyanja hii, kuwa utambuzi wa akili za hisia inahusiana na uwezo wa kutambua, uwezo wa kuelewa na uwezo wa kudhibiti hisia zetu na hisia za watu wengine. Goleman anasisitiza kwamba utambuzi wa akili za hisia ni muhimu katika maisha yetu kila siku, ikiwemo mahusiano yetu ya kijamii, kazi zetu za kila siku ambazo tunazifanya. Vipengele vya hisia kwa mujibu wa Goleman. Utambuzi wa akili za hisia unajumuisha vipengele vitano. Kwanza, utambuzi wenyewe wa hisia, yaani uwezo wa kuchambua hisia zetu na za wengine. Pili, kudhibiti hisia, uwezo wa kudhibiti hisia zetu ili zisituathiri vibaya. Tatu, motisha, kutumia hisia zetu kama kichocheo cha kufanya kazi, kama kichocheo cha kupelekea kufanikisha malengo yetu. Nne, empathy, ule uwezo wa kuelewa na kuhisi hisia za wengine. Tano, uhusiano wetu wa kijamii, uwezo wa kujenga na kudumisha mahusiano mazuri na wengine. Vipengele vya hisia kwa mujibu wa Goleman kutaja mambo matano. Ya kwanza, uchambuzi wa hisia, yani kutambua hisia kwa undani, hisia zetu na za wengine. Pili, kudhibiti hisia. Tatu, motisha. Nne, kufahamu hisia za wengine, empathy. Tano, kuwa na uhusiano mzuri wa kijamii na kudumisha. Katika tafiti zote mwaka 1997 Reuven Baron alisisitiza kuwa umuhimu wa akili za hisia ni kutambua akili za mwanadamu inayofanya kazi. Alieleza kuwa utambuzi wa akili za hisia inajumuisha ule uwezo wa kutambua, ule uwezo wa kuelewa Ule uwezo wa kudhibiti hisia zetu na za wengine. Baron alifanya kazi ya kuimarisha dhana ya akili za hisia, akionyesha jinsi dhana hiyo inavyoathiri maamuzi, inavyoathiri mahusiano, inavyoathiri ustawi wa mtu binafsi. Aliweka mkazo katika vipengele kadhaa. Aliweka mkazo katika utambuzi wa hisia kuwa ni uwezo wa kutambua hisia mbalimbali na chanzo chake. Aliweka mkazo katika kudhibiti hisia kuwa ni uwezo wa kudhibiti hisia zetu ili kufanya maamuzi bora zaidi. Aliweka mkazo katika kuelewa hisia za wengine, kuwa na uwezo wa kuelewa na kujibu hisia za watu wengine kwa njia sahihi inayokubalika katika jamii. Baron pia alionyesha kwamba utambuzi wa akili za hisia ni muhimu si tu katika mazingira ya kijamii bali pia katika mazingira ya kazi, kwani inachangia katika uwezo wa watu kufanya kazi kwa ufanisi pamoja na kuelewa mazingira yao. Peter Salovey na John D. Mayer walitoa dhana ya akili ya hisia mwaka 1990. Walielezea kama ni uwezo wa kuchambua, uwezo wa kuelewa, uwezo wa kudhibiti hisia zetu na za wengine. Katika tafiti zao waliambatanisha au walitambulisha vipengele kadhaa muhimu vikiwemo utambuzi wa hisia, uwezo wa kutambua hisia kwa mfano kupitia lugha za kiwiliwili na sauti; kuelewa hisia mbili, kuelewa jinsi hisia zinavyoweza kudhibiti tabia na mawazo; kudhibiti hisia, uwezo wa kudhibiti hisia zetu wenyewe na kusaidia wengine kudhibiti hisia zao. Tatu, matumizi ya hisia, yaani uwezo wa kutumia hisia ili kuboresha mawazo na utendaji. Salovey na Mayer walisisitiza kuwa akili za hisia, utambuzi wa akili za hisia ni muhimu kwa mafanikio katika maisha ya kila siku, kama vile mahusiano, kazi na ustawi wa kibinafsi. Kazi yao imekuwa na athari kubwa katika utafiti wa akili na mahusiano ya kijamii. Ukiangalia maana au maana hizi, mafumu haya, taarifa zote hizi zilizotajwa kuhusu utambuzi wa hisia, akili za hisia, utaona kuwa utambuzi wa akili za hisia ni matumizi mazuri ya akili ya mtu, ni yale matumizi mazuri ya akili ya mtu kuwa katika hisia mbalimbali, katika shauku ya mtu. Kwa hivyo basi, mtu mwerevu mwenye akili ni yule ambaye anaweza kutumia hisia au shauku zake katika kufanya kwa ajili ya maslahi yake, na hivyo basi hutumia katika kuelekeza tabia zake na fikra zake katika hali au njia ambayo itazidisha nafasi yake ya kufanikiwa akiwa kazini, nafasi yake ya kufanikiwa akiwa shuleni, au nafasi yake ya kufanikiwa katika maisha yake ya kila siku. Sababu mbili kuu zinafanya watu kujali sana kuhusu utambuzi wa akili za hisia. Sababu ya kwanza kuu ni tofauti za watu katika hisia zao ambazo hazipimwi katika vile vipimo vya kupima akili za mtu. Watu huwa hawapimwi kutokana na vipimo vile. Mbili, umuhimu wa utambuzi wa akili za hisia na mambo mengi yanayoizunguka, kwa mfano stadi za mahusiano ya watu na jamii na stadi zingine ndani ya mtu mwenyewe kama vile kuongoza na kusimamia hali zake za kibinafsi, mtu mwenyewe, kama vile kuongoza na kusimamia hali zake za kibinafsi ambazo zinaathiri katika utulivu wake, jambo ambalo linabaki linaweza kuathiri katika maisha yake. Utambuzi wa kila hisia ni mojawapo ya vigezo muhimu ambavyo Vinaweza au vinaweza kujitokeza kama mojawapo ya sifa muhimu za maisha ambayo inaathiri maisha yetu katika kufanikiwa kwa mtu au kulinganisha akili za masomo. Na hili ndilo ambalo Goleman anasisitiza kuwa utambuzi wa akili za hisia husaidia kudhibiti hisia, husaidia kudhibiti misukumo na hisia na kudhibiti hisia, na pia kukabiliana na matatizo ya kimaisha ambayo mtu anakabiliana nayo. Utambuzi wa akili za hisia huweka maafikiano na maisha, jambo ambalo linasaidia kukabiliana na matatizo katika nyanja mbalimbali. Utambuzi wa akili za hisia unahusishwa kwa karibu na afya nzuri ya akili ambayo inaweza kupatikana kwa kuwasiliana na kufahamiana na wengine. Hivyo basi, wale watu ambao ni wenye utambuzi mzuri wa kihisia, hawa ndio watu wenye maisha bora zaidi, maisha ya furaha zaidi na kijamii vizuri zaidi kuliko ya wengine, na wana uwezo wa kufahamu kwa makini zaidi hisia zao na za wengine, na hivyo kuweza kutumia njia mbalimbali zenye kufaa katika kupanga hisia zao. Ama watu ambao hawana au wana udhaifu katika uwezo wao wa utambuzi wa hisia, basi hupata tatizo la kuwa na mwafaka na kupanga maisha yao, mwafaka hata na nafsi zao, na hii inarejea kwao kwa kutofahamu hisia zao wala hisia za wengine, na upeleka katika kuwa na hali ya huzuni, depression, na kuwapelekea pia kutokuwa na furaha katika maisha yao. Sifa nyingine ambayo anazungumzia Goleman ni zile sifa kuu za akili, utambuzi wa akili za hisia. Sifa kuu za utambuzi wa akili za hisia. Sifa kuu ya kwanza anasema kuwa ni kujitambua, self awareness. Ni kujitambua, kutambua hisia zako na namna zinavyoathiri fikra zako na tabia zako. Yaani katika kujitambua utatambua hisia zako na namna zinavyoathiri fikra zako na tabia zako. Kujitathmini ipasavyo, kujitambua barabara, kuwa na msukumo wa kujitambua, kujituma, kuwa na matarajio mema, matarajio mwema na mwenye dhamira safi, kuwa ni mtangulizi katika mambo ya kheri. Sifa nyingine ya pili kuu ya utambuzi wa akili za hisia ni usimamizi binafsi, self management. Kudhibiti hisia, tabia na kuweza kusimamia vizuri, kujisimamia vizuri, kuwa na uwezo au kuwa katika wazo wa kukubali mabadiliko, hali ya kutaka kufanikiwa vizuri zaidi katika akili za hisia, kutarajia mema na kheri zaidi. Namba tatu, utambuzi wa kijamii, kuwafahamu wengine na kuweza kufahamu hisia mbalimbali za wengine, mahitaji yao. Utambuzi wa kitaasisi, kuwa na mwelekeo chanya, kusaidia wengine, kuwaendeleza wengine, mtambuzi wa mambo mbalimbali katika jamii, mtoa huduma kwa wengine. Namba tatu, hiyo hiyo tunaendelea kuwa mwenye ushawishi, mtatuzi migogoro ya jamii, uwezo wa kujenga timu, mwenye ushirikiano mzuri na wengine, muunganisha nguvu na mawazo, mchagizaji mabadiliko. Nyingine ni ule uwezo na nguvu aliokuwa nayo mwenye utambuzi wa akili za hisia. Kuwa na uwezo wa usimamizi wa mahusiano, relationship management, kujua namna kuendeleza na kudumisha mahusiano mazuri, kushawishi na kuwaendeleza wengine, kujenga timu kazi na kushirikiana na wengine, kudhibiti migogoro, uwezo wa kuongoza na kuhamasisha wengine.
Nini tabia za mtambuzi wa akili za hisia? Msamiati emotional intelligence, utambuzi wa akili za hisia, ulitumika kwa kuchapishwa gazetini na Michael Bolduc mwaka 1964, lakini ulipata umaarufu na kitabu cha Daniel Goleman katika mwaka 1995 anachosema Emotional Intelligence, Why It Can Matter More Than IQ. Kwa nini utambuzi wa akili hisia ni muhimu zaidi kuliko akili zetu hizi zingine zilivyo. Mtu mwenye tabia za hisia ni mtu aliyetulia, ni mtu anayefahamu hisia za wengine, ni mtu rafiki na ni mtu wa watu. Ni mtu mwenye utambuzi wa hisia zaidi kuliko yule mwingine. Kwa mujibu wa Goleman, tafiti wa Daniel Goleman unaonyesha kuwa mtu mwenye akili za hisia ana haya yafuatayo. Mtu mwenye akili hisia ana haya yafuatayo. Kwanza, ana uwezo wa kutambua hisia zake, ana uwezo wa kufahamu hisia za wengine, ni msikivu mzuri, ana uwezo wa kushiriki kikamilifu katika mawasiliano na watu na kufahamu ishara au lugha za kiwiliwili, uwezo wa mtu kudhibiti hisia na fikra zake vile vile. Unaonyesha utafiti huu uwezo wa kusimamia ufanisi na hisia mbalimbali, uwezo wa kupokea ukosoaji kwa hisia nzuri na kufaidika nao, uwezo wa kusamehe na kusahau na kuendelea mbele. Unaweza kujiuliza kama mshiriki wa kozi hii katika njia ya mtandao, ni sifa gani, au kama ni mwalimu ambaye anafundisha, ni sifa gani kati ya hizo hapo juu ambazo zinahusiana na wewe kuwa mwalimu? Hebu tuangalie hali mbalimbali za viongozi waliofanikiwa na wale ambao hawakufanikiwa. Viongozi waliofanikiwa na wale ambao hawakufanikiwa. Utaona kuwa viongozi walifanikiwa wana sifa tofauti na wale viongozi ambao hawakufanikiwa. Kwa mfano, katika kujidhibiti, viongozi waliofanikiwa hubakiwa ni watulivu na wenye kujiamini. Viongozi waliokwama huzidiwa na mshinikizo na ni watu ambao wanaripuka na watu wenye kuwa na hasira. Katika hali ya kuwa na dhamira, viongozi waliofanikiwa huwajibika, hukubali makosa yao ya kushindwa na huchukua hatua ya kusonga mbele. Viongozi waliokwama hujitetea sana wanapofeli, hutumia wengine na kutoa visingizio na kutoa sababu zingine mbalimbali. Katika uaminifu, viongozi waliofanikiwa wana uadilifu mkubwa na wanazingatia mahitaji ya wafanyakazi hasa walio chini yake. Katika viongozi waliokwama katika swala la uaminifu wanakuwa ni watu wenye tamaa, ni watu ambao hawako tayari kutumia wakati wao kuwasaidia wengine, kutumia wakati wao kwa mafanikio yao binafsi na sio kwa mafanikio ya watu wengine. Sasa ukisoma huko nyuma, kama tulivyokuwa tumeeleza, Utambuzi wa akili za kijamii, akili za kihisia, ndio namna gani watu wenye utambuzi wa akili hizi wana uwezo mkubwa zaidi wa kuwa na hisia za wengine, kushirikiana na wengine, kuvaa viatu vya wengine, kuwahurumia wengine. Ndio hii ambayo wanafanikiwa sana hawa viongozi waliofanikiwa, na wanakwama zaidi hawa viongozi waliokwama ambao hawajafanikiwa. Katika swala la ujenzi, ujuzi au ujenzi wa masuala ya kijamii, hawa viongozi waliofanikiwa mara nyingi wanakuwa ni watu wenye huruma, wanakuwa ni watu wenye umakini mkubwa na kufahamu hisia za viongozi wao wa juu na wale ambao wanaongoza ambao wako chini yao. Hawa katika viongozi waliofanikiwa. Wale ambao wamekwama wanakuwa hawana huruma, wanakuwa ni watu wenye viburi, wanakuwa ni watu ambao wanaishi kwa utapeli na kuwatisha wengine, hasa wafanyakazi walio chini yao, nao na heshima waliokuwa juu yao vile vile, labda kwa kuogopa mbele yao, lakini wakiondoka basi watakuwa wanawadharau. Katika kujenga mshikamano na umoja, viongozi waliofanikiwa wanakuwa ni watu wanyenyekevu na wenye uwezo wa kuishi na mtu yeyote. Kimsingi wanakuwa ni watu waungwana. Kwa wale ambao waliokwama wanakuwa sio wanyenyekevu na hawana uwezo wa kuishi kiungwana, hawawezi kujenga mshikamano wa kweli, wala hawana uwezo wa kuweka umoja na watu wengine. Sasa wewe kama mwalimu uko wapi katika makundi hayo? Je, wewe miongoni mwa viongozi au walimu waliofanikiwa au miongoni mwa viongozi au walimu waliokwama? Sasa ukiangalia kwa ujumla utaona kwamba viongozi waliofanikiwa, walimu waliofanikiwa katika kazi zao, ambao wana utambuzi mzuri wa kijamii, ambao wana utambuzi mzuri wa kuhisia, wana uwezo wa kujidhibiti, wana uwezo wa kuna dhamira nzuri, wana uwezo wa uaminifu, ni waaminifu, wana ujuzi wa masuala ya kijamii, wanajenga mshikamano na umoja na wengine. Utambuzi wa akili za kijamii, utambuzi wa akili za kihisia, tunaweza kupata maelezo yake katika aya mbalimbali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaweza kupata katika hadithi mbalimbali za Mtume sallam, na yote yapo na Uislamu haukusaza chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura al-Baqara, Sura At-Tauba sura 9 katika aya ya 51, katika aya ya tafsiri sema, halitusibu ila lile alilotuandikia Mwenyezi Mungu, yeye ndiye Mola wetu mlinzi, na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu tu. Napata kabisa hapa Mwenyezi Mungu anavyotuelezea hisia zetu katika aya ya Surat An-Nahl sura 16 aya 78, Mwenyezi Mungu anasema, na Mwenyezi Mungu amekutoeni matumboni mwa mama zenu hali ya kuwa hamjui kitu, na amekujalieni masikio na macho na nyoyo ili mpate kushukuru. Katika Sura al-Baqara aya ya pili, sura ya pili aya 74, Mwenyezi Mungu anasema, kisha nyoyo zenu zikawa ngumu baada ya hayo, hata zikawa kama mawe na ngumu zaidi kuliko mawe, kwani kuna mawe yanayotimbuka mito ndani yake, na kuna mingine yanayopasuka yakatoka maji ndani yake, na kuna mingine huanguka kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na mnayo yafanya. Tumeona kwamba hapo awali kwamba namna gani mtu mwenye utambuzi wa akili za kijamii na utambuzi wa akili za hisia anavyokuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kushirikiana na wengine, uwezo mkubwa wa kuweza kuwafahamu wengine, uwezo mkubwa wa kufahamu hisia zake na namna ya kudhibiti hisia zake wakati mwingine na kufanikiwa zaidi. Tambuzi hizi zinasaidia watu kufanikiwa katika maisha yao, katika kazi zao, katika masomo yao, katika mahusiano yao na watu, katika ushirika wao, biashara zao, katika miamala yao mbalimbali. Leo hii imekuwa ni ada kabisa, desturi kwamba katika usaili mwingi ambao unafanyika sasa hivi katika maeneo mbalimbali na hasa katika mashirika makubwa, watu waangaliwe uwezo wao katika swala la hili la utambuzi wa kijamii na utambuzi wa kiakili. Ule uwezo wao unapimwa na kuangaliwa kama kweli watu hao wanaweza kusimamia watu wengine katika kuongoza, wataweza kuishi na watu wengine vizuri, wakapenda na wakapendwa, na maisha na mahusiano yakawa mazuri zaidi, na mafanikio katika shirika likapata. Haya yanaangaliwa sana mtu kabla ya kupata kazi katika sehemu husika. Hili ni zoezi dogo ambalo tutakuwa tunaliangalia hapa sasa hivi la kuona namna gani za akili za hisia. Ni zoezi ambalo wanaweza kufanya watu wawili, mtu mmoja akaja akawa na mtu mwingine, mmoja akamuuliza swali mtu mwingine na akajibu. Kwa mfano, unaweza kurate kusema kwamba kila akisema kwamba ana mfano tumesema swali la kuzingatia ukomavu wa kihemko, kutoa matumaini, kuwa mtu kuwa ni msikivu mzuri, swali la ukosolewaji, swali la kusamehe, swali la kumwelewa. Yaani kadiri mtu anavyokuwa mzingatifu mzuri, anazingatia vizuri, mtu anaweza kuangalia mtu mwenzake anamjua kama rafiki yake au nani wake au kama ni mtu wake hata nyumbani, akaweza kumpanga naye na kumuuliza maswali kadhaa na kumuuliza swali kama yeye ni mzingatifu wa jambo fulani, kwamba ikiwa kuna jambo fulani limetokea, yeye huwa anazingatia na kwa kiasi gani anazingatia sana mno au hazingatii. Kama anazingatia sana, basi unaweza kumpa alama 5, na kila uzingatifu wake unapokuwa mdogo unashuka nao mpaka unakuwa moja, kwamba mtu huyu hana uzingatifu. Sasa ni swali la kujiuliza, je, mtu huyu ni msikivu mzuri? Kwa mfano, kama mimi nazungumza, huyu ambaye nazungumza naye atanisikiza mpaka atakapomaliza, kisha baada ya kumaliza akaniuliza umemaliza, ili aanze naye, au ataniingilia katikati kabla ya kumaliza na huwa atanikatakata. Na moja katika tabia nzuri sana za Uislamu na Mtume Mwenyezi Mungu ameukoteza ni swala la usikivu mzuri. Mtume Mwenyezi Mungu ilikuwa ni tabia yake, kabla ya kuanza kuzungumza, kama yuko na mtu mwingine, kumsubiri mtu yule mwingine akizungumza, hata kama ni mtu ambaye si Muislamu mwenzake, akimsikiliza mpaka mwisho, kisha kabla kuanza kuzungumza humuuliza yule mtu ambaye anazungumza naye, je, umemaliza? Ili naye aanze Mtume Mwenyezi Mungu. Sasa swala la usikivu mzuri, je, tuna usikivu mzuri? Mmoja katika sifa ya mtu mwenye utambuzi wa akili za hisia na akili za kijamii ni kuwa na msikivu mzuri. Je, unasikiza mtu mpaka mwisho au unamkatisha katisha kabla ya kumaliza kuzungumza? Sasa unaona kama uwezo wake wa kusikiza ukoje. Kama ni msikivu mzuri, basi unampa maksi kubwa zaidi, alama ya juu zaidi kwamba ni msikivu mzuri. Halafu je, mtu mwenyewe ana ukomavu wa kihemko? Ukomavu wa kihemko ni ile hisia ya kupokea katika hali chanya kabisa hisia za mwenzako na bila kupata kuhemkwa na kuwa katika hali ya utulivu, kuweza kudhibiti hasira, kuweza kudhibiti wakati mwingine furaha yako, usioneshe sehemu ya msiba hata kama umepata furaha, hasira yako usioneshe sehemu ya furaha kama kuna watu wanafurahi. Umeona, ni ile hali ya kuweza kujibu hisia aidha kwako mwenyewe kama umetoka katika hali ambayo sio nzuri ya kufurahisha, lakini usiweze ukadhibiti, usioneshe.
Huu ni manake, huu ni ukomavu wa kihemko. Unaweza kudhibiti ile hali na hisia yako ili isiathiri watu wengine na usionekane mwendo wazimu au usionekane mtu ambaye huna uwezo wa kudhibiti zile hisia zako. Je, una uwezo huo? Hili ni jambo la msingi na muhimu sana, na tumefundishwa katika dini yetu na Mtume Mwenyezi Mungu alionyesha mifano. Hata mtu kama amekasirika anataka kupigana, kwa mfano mtu Mwenyezi Mungu alikuwa na tabia ya kumwambia mtu yule basi atawadhe, au kama alikuwa amesimama akae chini, kama alikuwa amekaa basi alale, ilaze. Hii inamsaidia mtu kupunguza na kushusha ile hali yake ya mhemko ukapungua. Alafu baada ya katawadha, basi jambo likatoka kama vile jambo ambalo linaitwa la shetani, na hunazibwa kwa mtu na lazima na mtu kwa kutawadha. Sasa hii ni hali ambayo Waislamu tumefundishwa mno na tunatakiwa tusifike nayo. Sasa je, wewe kama mwalimu mzuri mwenye utambuzi mzuri wa akili za kihisia, akili ya kijamii, unadhibiti mihemko yako? Unaweza kujidhibiti? Na Mtume Mwenyezi Mungu si mwenye nguvu jasiri yule pambana na kupiga mieleka, ni yule ambaye atajizuia kupigana. Sasa unaweza kujizuia unapata hasira, una uwezo wa kufanya jambo lakini ukajizuia, una uwezo huo. Hii ndio namna ya ukomavu wa kihemko wa mtu ambao tuko nayo. Mwalimu akiwa darasani ndio yuko nayo, mhadhiri akiwa katika hadhara, au mtu mwingine mwalimu akifundisha au ukiwa na watu wengine, lazima swali la kudhibiti mhemko lazima unalo. Unauliza swali wakati mwingine la mtego, au wakati mwingine mtu ana lengo zuri na nia nzuri ya kufahamu, lakini ukaona kwamba lile swali lina lengo lingine, ukaanza kuhemka, ukaonekana mtu ambaye huna uwezo wa kudhibiti hisia zako. Je, ukikosolewa unafanya nini? Katika jambo ambalo ni gumu sana kwa watu wengi kawaida ni swali la kukosolewa, na hasa unapokosolewa mbele ya kadamnasi ya watu, mtu anakuwa anashindwa kujidhibiti, anakuwa na majibu ambayo hayafai. Kukosolewa, unapokea ukosoaji vizuri au uweze kupokea ukosoaji vizuri. Tunajifunza namna gani katika hali kama hizi katika historia ya Uislamu na historia ya makhalifa waongofu. Wakati wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, alitokea mama mmoja alipozungumzia swala la mahari na Umar kupanga mahari, mmoja akasema, wewe nani Umar kutuzidishia mahari wakati mahari na kupanga mahari wakati mahari yameachiwa, kila mtu na uwezo wake na wasa wake, atakavyotaja ni sawa sawa tu, wewe umekuwa nani Umar? Na Umar akasema, hakika mimi nimekosea na mwanamke amepatia. Sasa tuna uwezo huu wa kuweza kukosolewa mbele ya watu alafu ukadhibiti, ukaweza kujibu vizuri. Tunajifunza katika somo la utambuzi wa akili za kijamii, utambuzi wa akili za kihisia, namna gani ya kuweza kudhibiti hali hizi. Kusamehe, swala la kusamehe. Una uwezo wa kusamehe unapokosewa, una uwezo wa kusamehe unapokosewa, una uwezo wa kuyaacha yaliyopita, tuache yaliyopita, tushughulike na yajayo. Una uwezo wa kufanya hivi na kusahau na kusamehe, au utabaki siku zote unaishi na hali ile na huzuni ile ya kwamba umsamehe duniani. Swala tumesema swala la kukosolewa, kwamba anakubali kukosolewa, anakubali, anamkubali yule ambaye anamkosoa, husamehe, manake yuko tayari kumsamehe yule aliyemfanyia vibaya, aendelee kuhuzunika muda wote, anakuwa ni mwelewa, ni mtu ambaye ni mwelewa, hutoa matumaini. Kama ni kiongozi kazini, basi hutoa matumaini kwa wale ambao anawaongoza. Kila wakati anahamasisha, anawahimiza, anawasifu, anawapa haki zao, anajua hali zao, anafuatilia, anawajali. Haya ni mambo ya msingi sana. Swala la kutoa matumaini jambo la msingi. Mtume sallam alikuwa anatoa matumaini sana kwa makhalifa wake, anatoa matumaini sana kwa Waislamu, kwa masahaba. Mtume alikuwa akiwasifu mara kwa mara, fulani Faruq, fulani Siddiq, mfano fulani, kwa sifa zile ambazo mtu anatamani anaishi Kwa kutamani sifa zile zimthibitikie katika maisha yake. Sasa alikuwa akihamasisha, akiwapa motisha, na kila mmoja akitamani kupata kufanikisha katika yale ambayo kila mmoja akihisi kwamba yeye ndiye ambaye hupendwa zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa tabia Mtume Mwenyezi Mungu kutoa matumaini na kutoa motisha kwa watu. Ukiangalia utaona dhahiri kwamba mtu ambaye mwenye utambuzi mzuri wa kijamii, utambuzi wa kihisia, anakuwa anazingatia athari za mhemko mbalimbali. Anakuwa ni mtu mzingatifu, anazingatia mawazo, anazingatia hisia za watu wengine kabla ya kuchukua hatua. Hachukui hatua yoyote ile, lakini atakuwa ameshazingatia athari za mhemko, mawazo na hisia za wengine. Na ndio maana hatutakiwi tutoe maamuzi aidha tukiwa tuna furaha sana au tukiwa ni wenye huzuni sana au hasira sana. Maamuzi katika nyakati hizi ni maamuzi yanakuwa na madhaifu mbalimbali. Hivyo ni sehemu ambayo ni nyakati ambazo kwa sababu mihemko inakuwa imekuwa juu, basi tunataka tuzingatie athari ya mihemko ile na tusitoe maamuzi yoyote ya jambo lote katika hali kama hizi mara nyingi, na haswa yale maamuzi ambayo yanaharibu mahusiano na watu, yanachafua, yanapelekea katika hali mbaya zaidi. Mtu mwenye utambuzi mzuri wa kijamii, utambuzi mzuri wa akili za kijamii, akili za kihisia, hudhibiti na kukabiliana na fadhaiko kwa njia ambayo inaboresha ufanisi zaidi. Kudhibiti na kukabiliana na fadhaiko katika njia ambayo inaboresha ufanisi zaidi. Anakuwa mtu huyo katika masuala ya shauku, anaweka mazingira mazuri kupitia matumizi ya shauku. Kwa mfano, kama mtu anakudhania vyema na vizuri, wewe kama kiongozi wake kwamba utamsaidia katika tatizo lilokuwa nalo, ni vyema wewe ukaweza kumsaidia, kwa sababu utaweza kupeleka mazingira mazuri kupitia shauku aliyokuwa nayo yule bwana, kufanikishia ile jambo ambalo ana tatizo nalo. Yaani mtu huendelea kuwa na tabia njema na yule aliyemkosea na usahau yale ambayo alifanya makosa. Na hakuna kitu kigumu kama vile mtu kusingiziwa alafu baada ya hapo akasamehe. Na hili tunaona katika maisha ya Mtume sallam na masahaba zake, pindi Abubakar radhiallahu anhu warda, binti yake aliposingiziwa, alafu mmoja katika watu ambao Abubakar alikuwa akimsaidia misaada mbalimbali kijamii, akawa ni mtu ambaye alishika mmoja katika shika bendera ya kumsingizia binti yake katika jambo ambalo sio sahihi. Baadaye akamkatia kumsaidia kwa sababu ya hilo, na tu Mwenyezi Mungu, shaka na Mwenyezi Mungu alimtaka Abubakar aendelee na kumsaidia mtume na kusahau yale yaliyopita na kuendelea kufanya wema. Hasa mafundisho ya Uislamu mbalimbali ambayo tunafundishwa kuwa tudumu katika kufanya mema hata kwa wale waliotukosea. Na udugu mzuri wa kuunga udugu ni ule udugu pale ambapo unafanya kwa ndugu ambaye anakukata. Kwa ndugu ambaye anakukata kuna thawabu kubwa zaidi, na ndio kuunga udugu wenyewe kuliko kwa mtu ambaye mnapata mawasiliano naye, mnakaa naye vizuri. Yule ambaye anakukata zaidi ndiye ambaye unatakiwa wewe ule udugu kuunga na kuhudumisha zaidi. Sasa endelee kuwa na tabia njema kwa kila yule ambaye ametukosea, tuendelee kuwa naye katika hali njema zaidi. Hali kadhalika mtu mwenye utambuzi mzuri wa kijamii na akili za kihisia, utambuzi wa akili za kihisia, Hutambua mahitaji tofauti ya kisaikolojia, ya kihisia ya mtu mwingine. Hutambua zaidi hisia zake binafsi, ni wakati gani jambo fulani litamfurahisha na wakati gani jambo fulani litamtia hasira, litamfedhehesha, litamweka katika muhemko na kuwa na fadhaiko. Sasa kwa sababu anajitambua vizuri zaidi, huweza kudhibiti hisia zake asiingie katika mambo hayo ambayo itampelekea katika kumletea tatizo la athari za kimhemko. Na kufahamu wengine humsaidia sana yeye kuweza kuishi na watu wengine vizuri zaidi, kutangamana nao vizuri zaidi, kufanya nao muamala mbalimbali, na yale mapenzi ya mashirikiano kuendelea kuwepo miongoni mwao, kwa sababu katika swala la msingi ni yeye kuweza kufahamu hisia za wengine ili asijeruhi hisia, asijeruhi mihemko ya ndugu zake wengine, kwani katika kujeruhi mihemko watu wengine atakuwa amewapa jeraha na yeye mwenyewe hatakuwa na faida yote ambayo atakuwa amepata katika hilo. Sasa utambuzi huu utamsaidia kuweza kuishi na wengine kwa mapenzi, kupenda, kupendwa, kuheshimiana, kuheshimu, kuishi kwa amani na kukubalika katika jamii. Ndio maana tunasema mtu ambaye mwenye uwezo huu wa utambuzi huu wa akili za kijamii, akili za hisia, ana uwezo mkubwa vile vile wa kutatua migogoro ya kijamii, kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi hukubalika mbele ya jamii yake tofauti, kubalika kwamba ni mtu ambaye anaheshimika, ni mtu ambaye anafahamu watu wengine, anafahamu hali zao wengine. Sasa haya ni masala ambayo natakikana mtu ambaye mwenye utambuzi mzuri wa hisia ya kijamii, utambuzi mzuri wa hisia, utambuzi mzuri wa jamii yake, anaweza kuishi katika hali nzuri na kuweza kushughulikia matatizo au mazingira mbalimbali ambayo yanakutana nayo, mihemko mbalimbali, na kuendelea kuwa katika hali nzuri ya maisha mazuri, mapenzi, ushirikiano na wengine, na ni mtu ambaye ataweza kujisimamia yeye vizuri. Kwa maana katika jambo la msingi ambalo linazungumzwa sana na Daniel Goleman ni swala la kujidhibiti mtu, self management. Yaani mtu namna gani anaweza kujidhibiti vizuri zaidi, kwa sababu ni jambo la msingi katika swala la kusimamia na kuweza kuwa na akili za kihisia vizuri zaidi na akili za kijamii zaidi. Haya masala yote ni mambo ya msingi zaidi ili mtu aweze kuishi maisha yake mazuri zaidi ni pindi mtu anapokuwa na utambuzi mzuri wa akili za kijamii na utambuzi mzuri wa akili za kihisia. Mtu huyu atafanya kazi yake vizuri zaidi, ataishi maisha yake mazuri zaidi, atapendwa na watu, atawapenda watu, atakuwa na mafanikio makubwa katika biashara zake, katika mahusiano ya watu na kupendwa. Haya yote yanamfanya mtu akawa na akili komavu, pevu, akili iliyokomaa, asiyekuwa na matatizo ya akili za kinafsi, kisaikolojia, na akawa katika mwendo mzuri katika maisha yake mazima. Kwa haya leo hii tuishie hapa katika somo hili hadi somo lijalo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله قم وابتهل ويمن إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.